Habari zenu. Duniani kumetokea mashindano mengi sana ya ulimbwende, yaani anatafutwa msichana mzuri aliyekidhi vigezo kuliko wanawake wote duniani. Shindano hili maarufu huitwa Miss World. Hapa Tanzania tunao Miss Tanzania, lakini pia nchi kadha wa kadha wana mashindano haya ya kumtafuta mlimwende bora kabisa. Mashindano haya ya umisi yamepatia watu wengi sana kipato na umaarufu. Ukimwangalia Wema Isaac Sepetu kutoka Tanzania, au watu wengine wanapenda kumuita Tanzania Sweetheart, lakini vile vile mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo naye alishawahi kuwa Miss. Leo sitazungumzia kuhusu mashindano hayo, bali nazungumzia kuhusu Miss International Albinism Awareness Day, kwa kifupi ite Miss IAAD. Mashindano ya Miss International Albinism Awareness Day yameanzishwa mwaka 2019 ambapo yalianza rasmi na yalizinduliwa na taasisi ya Tas Morogoro, taasisi ya albino, wakati maadhimisho ya siku ya mataifa ya uelewa kuhusu albino ambao kitaifa yalifanyika mkoani Morogoro tarehe 13 ya Juni mwaka 2019. Shindano kwa njia ya kitamathali huleta pamoja washindani jumuishi wa vijana katika nyanja zote mbili za urembo na maarifa kamili ya ustawi kwa taifa na ulimwengu wa nje. Shindano hili chini ya taasisi ya TAS mkoa wa Morogoro yana lengo la kujenga jamii jumuishi kupitia modeling, mitindo na vipaji miongoni mwa wasichana wadogo kabisa. TAS mkoa wa Morogoro sasa imeweka mfumo madhubuti wa maadili ambao wadau wanapaswa kuzingatia. Shindano hili limefafanua upya malengo mapya yatakayofikiwa kwa muda mfupi na mrefu ili kuwa na athari kwa washiriki wa nchi kwa ujumla. Lengo letu ni kuchagua msichana mrembo zaidi, mwenye kuvutia na aliyedhamiria, ambaye atabeba bendera ya Tanzania kwa fahari juu ya utetezi wa albino kupitia modeli na mitindo. Dhima au utume wa shindano hili, dhamira yetu ni kujenga jamii jumuishi ambapo watu wenye albino wana uhuru wa kutangamana na watu wengine bila ualbino katika burudani, vipaji na sanaa. Lakini vile vile maono ya shindano hili la Miss International Albinism Awareness Day ni kukuza haki na utu wa watu wenye albino, kuonyesha sanaa zao, kuhimiza ushiriki wao kwenye kazi za jamii, kiuchumi na kisiasa, pamoja na kuwaongezea imani. Malengo yetu ya Miss IAAD ni kukuza na kukuza vipaji na tabia ya maadili na kusisitiza hisia ya huduma kwa mujibu wa jamii, pia kuwawezesha na kuwatia moyo watu wenye albino kwamba kila wanapokuwa watambue mahitaji yao ya kustarehesha mazingira yao ili malengo yao yatimizwe kwa pande zote mbili. Lengo lingine ni kukuza ujamaa kati ya jumuiya ya albino ili waweze kusaidiana na kushirikiana na wale ambao hawana bahati katika jamii. Sisi TAS Morogoro tunaamini siku moja kupitia haya mashindano ya ulimbwende atatokea mtu mmoja mwenye albino atakayewakilisha taifa kwenye ngazi ya ulimwende na masuala ya mitindo duniani kote, na atakayebeba bendera ya albino bila kuhofia na kufanya albino wote wawe katika hali sawa na watu wa kawaida. Makala hii fupi imeandaliwa nami Abdulazizi Muhammad Mbega kutokea hapa TAS Morogoro. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya YouTube ya TAS Morogoro, lakini vile vile pitia katika mtandao wetu wa Instagram @TASMorogoro kujifunza mengi zaidi kuhusu ualbino.